Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwanafunzi wa darasa la sita shule ya msingi Somanda A iliyoko halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu, Hollo Malugu miaka 14 ameshambuliwa na fisi wakati akielekea shuleni na kujeruhiwa vibaya maeneo ya kichwani. Tukio hilo limetokea leo majira ya saa 1 asubuhi katika mtaa wa Izunya ulioko halmashauri hiyo, wakati mtoto huyo akielekea shuleni, ambapo akiwa barabarani ghafla fisi huyo alitokea katika milima iliyoko kwenye mtaa huo kisha kuanza kushambuliwa.
Mtoto ameamka majira ya saa 12 asubuhi kwenda shule. Baada ya kupita mita ndogo, nikasikia mtoto analia, yuko barabarani. Nikatoka tu hivyo nakimbia kumkuta mtoto yuko chini anagaagaa, watu wamejaa. Ilikuwa sehemu ya jirani jirani na miji ya watu barabarani. Sasa wale wa barabarani jirani hapo ndio wamewahi kwenye huduma hiyo.
Tukio nimelipata asubuhi muda ya saa 1 baada ya watoto kuamka kwenda shule. Nikasikia sauti kelele. Baada ya kusikia kelele nikaanza kusikia yowe. Ndipo nilipoamka kwenda kwenye tukio. Kutoka nje niliona watu wanakimbia. Baada ya kuona watu wanakimbia, na mimi nilianza kukimbia kuelekea kwenye tukio. Kufika kwenye tukio ndipo nilikuta mtoto amelala chini. Baada ya kuuliza nikaambiwa ameng'atwa na fisi. Ndipo nikaanza utaratibu wa kumbeba na kumpeleka hospitali.
Kweli ilikuwa ni shida yule fisi tu kumtoa kwa yule mtoto. Mtoto alikuwa ameangukia kwenye maji. Tulitumia mbinu zozote mpaka yule fisi akawa amemwachia mtoto. Ndo tulichokiona na ukishuhudia kwa macho yetu.
Leo asubuhi tulipata mtoto anayekadiriwa kuwa na miaka 14 kulingana na maelezo tuliyopata kutoka na kwa ndugu zake. Alijeruhiwa na fisi asubuhi akiwa anaendea shuleni maeneo ya Izunya. Ni mwanafunzi katika shule ya msingi Somanda A, anaishi Izunya. Kwa hiyo asubuhi wakati anakuja shuleni alivamiwa na fisi na alimpatia majeraha maeneo ya kichwa kwa nyuma, masikio yote mawili yalikuwa yamejeruhiwa. Kwa hiyo alifika kwenye hospitali yetu akiwa na hali kidogo sio nzuri, alikuwa anatokwa na damu nyingi. Kwa hiyo tulipatia huduma ya kwanza ikiwa ni pamoja na kusafisha vile vidonda na kuvifunika. Kisha baadaye tukampatia matibabu na rufaa kwenda Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi, kwa sababu majeraha yale yalikuwa ni makubwa. Masikio yote mawili yalikuwa yamejeruhiwa na kichwa, eneo la nyuma la kichwa.
Baada ya tukio hilo, wananchi wa mtaa huo wakachukua uamuzi wa kuanza kumsaka fisi huyo, lakini jitihada za kuweza kumtafuta hazikuweza kuzaa matunda.
Kwanza kumkimbiza sasa hivi fisi. Ona, tumekimbiza Nyamimbi huku, tumetuzungusha kwenda mpaka huku nanili Sanjo, akaturudisha tena mpaka Nyaumata, tena akatupeleka Busima wanakoishi sasa wengi wao kwenye pango lao. Kafika kule ofisi akatupoteza. Tukaamua turudi.
Fisi mwenyewe kajitokeza, tukamuona, tukaanza kumfukuza mpaka mbali kabisa, akarudi tena mpaka mpakani wa mto wa Nyaumata, akavuka akapandisha juu kwenda mapangoni ya Gusima, msaka mpaka tukachoka, tukaona turudi tu. Naomba serikali ifanye taratibu tusaidie, maana na juzi juzi tena amekimbiza watu huko jioni jioni saa 1 kabisa.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.